Nataka niongee mambo ya Uhuru Kenyatta, alafu na hii mambo ya mlemavu. Leo sitaongea sana kwa mlemavu because naona serikali ya William Samoei Ruto amewapanga vizuri. Hiyo ni kusema kweli ya Mungu. Wakati Uhuru Kenyatta walikuwa nakufa ovyo ovyo. Siku hizi wamepangwa, wanapata pesa, wako sawa. Hiyo ni ukweli. Hata ukiangalia kwa parliament ya hii parliament yetu ya Kenya, ukienda pale watu wengi sana ambayo macho haioni, mguu hakuna, wako sawa na wanakula mshahara na ni wabunge. Hata hizi ma county assemblies hizi za kila mahali. Sio mimi nataka mambo ya ulemavu, hiyo Ruto hatuwezi ongea hapa. Hiyo Ruto amejipanga vizuri. Nataka niongee mambo ya Uhuru Kenyatta. Hii kasumba hii inaitwa Uhuru Kenyatta. Hii mtu kasumba hii tumbo kubwa ndiye aliweka hii, sisi tunakuwa na shida Kenya hii. Uhuru Kenyatta angekuwa kiongozi ambaye ni ako na akili mzuri, kiongozi ambaye ako na nguvu, kiongozi ambaye anatumia akili yake. Sasa hii Raila Amolo Odinga angekuwa president. Sasa hivi tunaongea na wewe sasa hivi. Sasa hivi Raila tulikuwa tunasema ameleta SHA sasa hivi. Lakini alikuwa president muoga, ni president ambaye anasukuma kama wheelbarrow. Tena muongo, tena ni mlevi. Mimi my friend nataka niwaambie Uhuru Kenyatta, wewe ulishafanya kazi Kenya ukakaa miaka 10. Mtu ambaye alikuweka kwa kiti miaka 10 ilikuwa William Samoei Ruto. Ndiye alikusukuma. Ingekuwa William Samoei Ruto hata ungekuwa president hata hii Kenya hii. William Ruto ndiye alikutoa mahali ambapo ulikuwa na hara pale, ulikuwa hapo nini?
Ni kiasi.
Hapa sijui ulikuwa unavuta changa hapa.
Wanafikanga 4
Eyawa.
Hiyo ndio ulikuwa unafanya kazi hapo. Ukikunywa pombe, ukikuja hapa Ruto amekuta kama umekonda kama kunguni.
Kuna time kweli alifika 18. Kuna time alifikanga 18.
Sasa hivi umefura kama kupe. Ati unapiga kelele ati William Ruto ati ni mjinga atafanya kazi. Heshimu William Ruto.
Hata pia nani ako na ingine.
Huyu mtu ndiye alikutoa kwa fukara.
Influencer
Ati ulikuwa mtoto wa president. Hata hukuwa unajua kuongea. Huyu ndiye alikutoa mahali pale akakusukuma mpaka kwa president.
6 nayo.
Miaka yako ya 2017 wakati unaenda second term, William Ruto ndiye alikusukuma.
Usifikishe 10.
Kama tumekuweka na maandamano kila siku mpaka umetoroka umeenda uchaweni.
Eyawa.
William Ruto ndiye alikushika akakalia kiti akasema hatutoki. Mpaka tulilia kwa William Ruto.
Around 15. 15 to 20.
Sasa hii huyu ndio mtu matusi sasa hii hata huna asante. Ungekuwa anasema wewe mtoto ya mama mtoto William Samoei Ruto, wewe ni ndugu yangu, ulinisaidia nikakula miaka 10. Kwanza wewe ndio ulikuwa unapiga salute kwa William Samoei Ruto. Sasa hii ungekuwa mtenda kule kaburi kila mahali, ungekuwa unapiga salute kila saa. William Ruto, asante sana. Sasa hii unapiga kifua, tunakaa na wengine kwa chama kingine iliisha, sijui Jubilee, sijui Jubilee. Jubilee ni chama gani? Chama ambayo ilizikwa watu kitambo iliisha. Chama ya utapeli, chama ya ujinga, chama ya umaskini, chama ya umalaya. Hatuwezi kaa chama ya Jubilee Kenya hii.
Hata nilisahau kutumia hizo picha. Nimekuona ndio nimekumbuka picha zako.
Mimi nataka niwaambie watu wa Jubilee, Jubilee iliongoza Kenya miaka 10.
Nitakutumia leo. Nitakutumia leo.
Ndio maana tuko na fukara, tuko na deni. Uhuru Kenyatta aliwacha 2.5 billion deni ya Kenya ambayo tulikuwa nayo mpaka sasa hivi. Waliweka chakula imepanda, mafuta taa ilipanda, ya kupika ilipanda. Juu ya William nani? Juu ya huyu mjinga anaitwa nani? Unye, sijui Unye. Alitudanganya hapa tukienda Naivasha, anakuja ananiambia ati Raila Amolo Odinga. Pole bwana. Huyu mtu ametuiba, lakini wacha tufanye hivi. Hii serikali inaenda kumwachia, tunaenda kuachia kisu, lakini within 2 months serikali itaanguka. Wapi? Kumbe tunadanganywa sisi ni wajinga, tumekaa kwa wale tunamwangalia hivi. Alivuta bangi yake na pombe.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie my friend, watu wa Jubilee, Uhuru Kenyatta, wacha kudanganya Matiang'i. Matiang'i wewe ndio utengeneze magari ya mguu ya gari pale US walikuwa wanakaa.
Pancha.
Enda uze panja. Enda utengeneze panja walikuwa wanatengeneza US. Hapa Kenya tuwezi kaa na wewe. Wewe unaleta shule hivi hapa CBC inasumbua sisi hapa. Gari ulipaka shule ya gari ulipaka rangi mbaya mpaka sasa hivi tuko na shida ya magari ya shule. Hatuwezi kubali kuja Kenya uongoze Kenya hii hatuwezi president. Tutakuwa wajinga zaidi. Matiang'i akikuwa president, hata mimi nitakuwa president.
Changi.
Matiang'i akikuwa president, hata mimi nitakuwa president. Mimi engineer nitakuwa president.
Eyawa.
Matiang'i hawezi kuwa president mbele yangu bwana. Hawezi. Mimi nataka niwaambie my friend, hapa Kenya vile tunaongea saa hii, mtu ambaye tunaheshimu, mtu ambaye ako na nguvu. My friend, mliona vile Ruto aliongea pale US?
Mlisikia speech yake?
Eh.
Mpaka wale mapresident wote 54 walikaa wakasema wewe ndio rais.
By the way, Ruto naye ni Ruto Traore.
Wewe ndio rais, wewe ndio kiongozi. Alitoa speech nyingine noma sana.
By the way, aliambia wazungu bwana.
William Ruto kongole. Huyu ndio kiongozi ambaye tunataka Kenya hii. Kama president wa Afrika wote wanapiga salute.
Hata Museveni hajaitoa kitu kama hiyo.
Wewe ni nani? Wewe ni nani unatembea na mguu na slippers tofauti tofauti hapa? Unakuja kupinga William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie utagonga miaka 10 na ukifanya kazi mimi unaona unasonga, mimi kama engineer nitakusukuma uende hata miaka 15.
Tumeongeza bonus ya 5.
Ya mwisho.
Tumeongeza bonus ya 5.
Ya mwisho nikiongea nataka nimalizie na hii. Umejua mimi wakati nilianza siasa yangu nataka niambie nyinyi vile mko hapa, nyinyi wote ni mafans. Wakati nilianza siasa kwa ODM. Baba Raila Amolo Odinga alifundisha siasa kupitia mbunge yangu Dr. James Jikana. Unaona? Siasa yangu iko ikabit tofauti na watu wengi sana. Mimi sifuatangi watu ati kwa sababu mtu anafanya ati ni famous. Naangalia mtendo nini? Mtendo yako. Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie wewe ni babangu. Wewe ni mtu ambaye umenifundisha kisiasa, wewe ni babangu kisiasa. Tunakuheshimu. Na hutanisikia siasa yangu mimi kama engineer Jacaranda ati mimi nakuja kutusa Raila Amolo Odinga Jacaranda. Hutawaisikia.
Baba.
Lakini kitu ambacho nitamwambia Raila Amolo Odinga ni ukweli. Raila Amolo Odinga, mali umekaa kwa serikali ya William Samoei Ruto, kalia hapo. Usijaribu kutoka hapo. Ukitoka hapo umeisha flat.
Renew contract.
Tunataka hiyo contract yako ambayo ulipewa na William Samoei Ruto renew tena miaka 10.
Renew contract.
Tunataka ukae kwa hiyo serikali.
Renew na renew tena.
Nataka mimi kama engineer ukae kwa serikali tu support William Samoei Ruto.
Bonus.
Mimi ukitoka kwa William Samoei Ruto, my friend, Raila Amolo Odinga, my friend, mimi ni Mjaluo, utakuwa imeisha, hata mimi sitakuwa nyuma yako. Mimi sasa naimba Ruto kama katika hisi. Ruto kama katika hisi. Sasa unaona nimevaa mbwenya. Eh? Mbwenya.
Yawa.
Angalia, hata sinakaa engineer. Si nimenona. Si nimevaa koti. So mimi naomba nyinyi wote vijana wangu hapa wote. Tukue kwa serikali, mimi vile niko hapa. Mimi vile niko hapa. Najua vijana wote wako, watu wengi wako hapa ni miaka 18, 20, 25.
Na utanona.
Tutakuja kuwapanga. Sasa hii nasikia ndugu zangu wanasema polisi watachukuliwa. Wacha tuingie kwa serikali vizuri, mimi niingie. Hao vijana wote, bora upate D+ utaingia polisi.
Ndio kura ya Ruto.
Bora upate kazi, usome kidogo, utakuwa na kazi.
Kura hii ni ya Ruto.
ID ndio hii.
Ni ya Ruto.
So William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie hao vijana wote wangu, nasikia wengine wanasema hapa ati hawajapangwa, si ndio? Mimi kama engineer, mimi nimechaguliwa. Nimekuwa coordinator na hapa Embakasi East. Tena nimepewa coordinator wa Kisumu County. Mimi nitawapanga my friend. Na msikuwe na uoga yote. Nitawapanga hapa Jacaranda kupitia serikali.
Kabisa. Tutawatengea.
Hao watu wanalia hapa, kesho watalia.
Kabisa.
Wacha watu wa one time watembee wanatapatapa. Unajua wanatafuta unga. Sisi utafuta yetu one time.
Tutawatengea.
Hao wanatafuta unga, sisi tutafuta maisha.
Yawa.
Yes.
Sisi watu wa maisha, wale ni unga. So ya mwisho mimi nataka niwaambie my friend wana Kenya, tuheshimu Kenya, tuheshimu president na tufanye kazi mpaka 2046. Thank you very much.